Kwa majina naitwa Bwana Haninu Salum kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Ni afisa usajili dawa na vifaa tiba kutoka TMDA makao makuu kama nilivyojitambulisha hapo awali. Tupo mkoa wa Geita kwa lengo la kuhamasisha kwa watoa huduma za afya juu ya utoaji wa taarifa za madhara na matukio yatokanayo na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi. TMDA kazi yake, miongoni mwa kazi zake ni kudhibiti ubora na usalama wa vifaa tiba na vitendanishi nchini. Hivyo tumekuja Geita kwa mtumiaji wa mwisho, kwa maana medical practitioner, atupe taarifa juu ya madhara na matukio yatokanayo na matumizi ya vifaa tiba. Vifaa tiba vinaweza vikaathiriwa kutokana na usafirishaji au kutokana na utunzaji wa bidhaa hizo. Hivyo tunahitaji taarifa kwa watoa huduma za afya, na sisi kama Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba tuweze kuchukua hatua stahiki za kidhibiti, ikiwemo kuitoa bidhaa sokoni au kuishauri jamii au watumiaji na kadhalika. Kikubwa ni kosa kisheria kutumia bidhaa, yani kubadilisha taarifa za lebo katika bidhaa iliyofika sokoni. Kwa maana mwenye jukumu la kudhibiti au mwenye jukumu la kubadilisha taarifa za lebo ni mtengenezaji wa bidhaa husika. Hivyo basi, kwa jamii au Watanzania wote hawatakiwi kubadilisha bidhaa, taarifa za lebo kwenye bidhaa ya kifaa tiba au kitendanishi. Hili ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata kama bidhaa inakaribia kuisha muda wa matumizi, hautakiwi kubadilisha lebo na kuongeza muda wa matumizi. Hili ni kosa kisheria. Kwa hiyo watumiaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi, jamii kwa ujumla, hakikisha taarifa za lebo unazikagua vizuri, na endapo utaona zimebadilishwa au zimechezewa, basi una jukumu la kutoa taarifa TMDA moja kwa moja, na sisi TMDA tutachukua hatua stahiki juu ya huyo aliyebadilisha taarifa za kwenye lebo ya bidhaa husika. Taarifa bidhaa ikiwa ime-expire, kwa maana imeisha muda wa matumizi, imeisha muda wa matumizi, haitakiwi kuongezewa hata kwa siku moja mbele yake. Kwa maana kama kitendanishi cha kupima malaria au kupima HIV au kupima magonjwa mengine yote, anaweza akakuletea majibu yasiyokuwa sahihi. Kwa maana unaweza ukapata majibu chanya ili hali kuna majibu hasi, au unaweza ukapata majibu yasiyoonyesha chanya wala hasi. Lakini la pili, unaweza ukahatarisha matumizi ya dawa. Kwa maana kama mtu atapewa majibu chanya, ataenda kutumia dawa ili hali yeye haumwi, kwa hiyo utasababisha usugu katika mwili wake na kuleta madhara kwa jamii. Na TMDA kwa sababu lengo lake ni kulinda afya ya jamii, tunahitaji isitumike bidhaa ya kifaa tiba na kitendanishi baada ya kuisha muda wa matumizi. Wewe mtoa huduma za afya au Mtanzania unatakiwa kutoa taarifa kwa TMDA kwa wakati. Vifaa tiba ambavyo havijaisha muda wa matumizi vipo vingi sokoni, na watumiaji wa vifaa tiba hivi na vitendanishi wanatakiwa watumie vile ambavyo havijaisha muda wa matumizi. Kutotumia bidhaa ambazo zipo ndani ya muda wake wa matumizi ni makosa, na endapo kama utabainika unatumia bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi ni kosa ya kisheria na utachukuliwa taratibu mbalimbali za kisheria. Ila upatikanaji kwa ujumla wa bidhaa zilizosajiliwa au zilizotambuliwa, zile zilizoingia nchini kihalali na zile ambazo zipo ndani ya muda wake wa matumizi ni mwingi, na bidhaa hizo zipo nyingi, tuna uwezo wa kutumia kwa miaka mingi huko mbeleni.
Ni muhimu pia kwa huduma ambayo tunaitoa kwamba mwananchi anapata huduma ambayo ni bora, kwa sababu vifaa vinavyotumika ni bora. Kwa mfano ukiwa unamwekea mgonjwa drip alafu ile giving set ikawa ni mbovu, kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba mgonjwa hatapata huduma ambayo ni stahiki na anaweza asipone au akapata athari nyingine ambayo ni mbaya zaidi kwa afya yake. Wananchi wanaonunua vifaa hasa kwenye maduka ya madawa huko waende kwenye maduka ya madawa ambayo yako authorized, yani kuna wataalamu na wenye maduka wamesajiliwa, wana leseni. Na pia asome, tunawapa elimu kidogo ya kusoma hata expiring date, kwamba akinunua dawa au kifaa tiba aangalie na muda unao expire, manufacturer, ili akipata athari aweze kutoa taarifa kwamba hiki kifaa nikinunua sehemu fulani, waliotengeneza ni hawa, ili aweze kusaidiwa.
Vifaa tiba ambavyo vimewahi kupitwa na wakati, ambavyo vimeshapitwa na wakati. Mfano saa ingine unaweza ukakutana na binti anakwambia labda mimi nikitumia maybe aina fulani ya pedi nawashwa, au yani pedi fulani siwezi kutumia kabisa, inaniletea shida, inaniletea shida. Kwa hiyo hivyo nimewahi kukutana nao. Kwa hiyo unakuwa unamshauri kuangalia kwanza ile bidhaa Awe makini na muda wa kuisha wa matumizi. Na pia kuna bidhaa ambazo hazina muda wa matumizi wa kuisha, au unakuta ile taarifa ya kuisha muda wa matumizi imewekwa in such a way mpaka mtu atafute kwenye ile package aweze kuja kuiona, inakuwa ni shida. Kwa hiyo waboreshe pia jinsi wanavyoweka zile lebo kwenye bidhaa ili kumwezesha hata mwananchi wa kawaida akishika tu ile bidhaa aweze kuona taarifa zile za kuisha muda wa matumizi na hivyo kuwa makini.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.